Ndio.
Well, binafsi baada ya kuona barua iliyotoka jana kwenda Yanga ambayo ilikuwa ina majibu, ikijibu barua ambayo Yanga waliandika kwenda bodi ya ligi, nimeitazama then nikapitia hiyo taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi tarehe 8 ya kuahirisha game.
Ndio. Ndio.
Hizo barua mbili zikikutana zinapigana ngumi. Yaani zinapigana ngumi. Unajua kupigana ngumi?
Naam.
Yaani taarifa ya tarehe 8 na barua ya jana. Barua ya jana itasema hapana, sio wewe, wewe sio bodi ya ligi. Na hii ya tarehe 8 itasema wewe wa jana haujatoka bodi ya ligi. Ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Na hapa ndo nimeanza kuwa na mashaka na bodi ya ligi.
Sasa unajua Hans, mimi napenda tunapozungumzia kwamba ni vitu viwili tofauti, inabidi tuingie ndani sasa.
Sahihi kabisa.
Yes.
Ukitazama taarifa ya tarehe 8 ambayo Jessica amesoma, sababu zilizopelekea kuahirisha game, wamesema kwamba Simba alinyimwa haki yake ya kutrain a day before.
Yes.
Lakini wakaenda kutaja kosa la Simba kwamba
Hawakutoa,
hawakucommunicate, hawakutoa taarifa kwa timu mwenyeji, meneja wa uwanja au kamishina wa mchezo. Wakaweka pale. Wakaja kwa Yanga. Yanga kosa lao ilikuwa ni kuweka walinzi wa kiusalama ambao ni mabouncer ambao waliwanyima Simba haki yao ya kufanya mazoezi. Ndiyo taarifa iliyotoka. Ni vitu viwili ambavyo vilisababisha game kufanyaje? Kuahirishwa.
Naomba niongezee kidogo hapo. Ukienda mbali zaidi chini kule, wamebainisha kwamba hili jambo lipo kwenye uchunguzi ili kukusanya taarifa zaidi.
Sahihi kabisa.
Yes.
Sasa barua iliyotoka jana iliyoenda Yanga ina vipengele 12.
Naam. Naam.
Mimi nitadili na vipengele viwili tu.
Barua iliyotoka kwa bodi ya ligi au TFF?
Bodi ya ligi kwenda Yanga majibu.
Ya majibu kwa sababu Yanga si walihitaji zile alama tatu zile.
Yeah.
Yeah.
Yes, yes, yes.
Kipengele namba 5, hapa ndo nimeshika kichwa. Kinapingana na taarifa iliyotoka tarehe 8. Tarehe 8 walituambia Simba wa kutoa taarifa. Lakini jana kipengele namba 5 kinasema kwamba Simba hawakufanya kosa kwa sababu walitakiwa kupata haki yao kikanuni. Ishu waliofanya Simba walivunja miongozo. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Kilichoandikwa kwenye kipengele namba 5 ni tofauti na kilichokuwepo kwenye barua tarehe 8.
Kwenye taarifa, sio kwenye barua.
Hiyo kwenye taarifa ya tarehe 8. Hiyo tunaiweka hapo. Namba 7 kwenye barua ya jana sasa inasema vitu ambavyo vilipelekea mechi kuahirishwa, kulikuwa kuna vitisho, kulikuwa kuna ukosefu wa amani,
Ndio.
lakini pia kulikuwa kuna viashiria vya rushwa. Sasa nikawa najiuliza kitu kimoja. Watu siku ya tarehe 8 mashabiki walianza kuingia uwanjani saa 5, mageti yalifunguliwa. Na siku nzima hakuna video yoyote, hakuna footage yoyote, iwe ni kutoka kwa Azam TV au hata hizo online media inayoonyesha mtu alitoka damu, alipigwa au alifanywa nini. Tunataka kujua kutoka
Je, ili TFF ili mamlaka zifanye ruling, kuna mahali wameandika kwamba wanahitaji kuona damu, wanahitaji kuona footage kutoka kwa broadcaster wa ligi, wanahitaji kuona yani ili wafikie.
ningemalizia ndo nadhani ungesubiri nimalizie point yangu ungenielewa Jeff.
Na utaliweka kiporo tu, hata baada ya kumaliza pointi yako utalijibu.
Sasa hakuna kiashiria chochote ambacho watu tuliona kwamba kulikuwa na uvunjifu wa amani na watu walifunguliwa
Ndio.
Kila labda bodi ya ligi wao waliona.
mageti saa 5.
Inawezekana nyinyi watu hamkuona, ila bodi ya ligi waliona.
Jeff, ungesubiri nimalize sasa. Ungesubiri nimalize afu uje uongee Jeff. Nadhani ingekuwa poa zaidi. So hatukuona viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani.
Labda bodi ya ligi waliona. Mimi nitasisitiza hapo tu.
Ninachotaka kujua,
Ndio.
huo muda bodi ya ligi waliwasiliana na jeshi la polisi, na je, jeshi la polisi lilijibu kwamba limeshindwa kudumisha amani kwa mashabiki 60,000 ili mechi iendelee? Na nataka kusikia kwa sababu Kama jeshi la polisi litasema tulishindwa kudumisha amani, kulinda watu 60,000 kwenye mechi ya Simba na Yanga, nitashika kichwa, kwa sababu Tanzania tuna michuano ya CHAN ambayo inakuja miezi michache kutoka sasa hivi.
Ndio.
Nchi yangu najua ina depth ya jeshi la polisi ambalo linaweza kulinda Watanzania 61,000.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Na kwenye hilo ambalo unalolizungumzia swala la usalama, nilikuwa nimetoka hapo, nilikuwa nazungumza na Kamanda Muliro, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam.
Yeah.
Ameniambia kwamba yupo kwenye msiba wa mkuu wa polisi OCD ambaye alifariki, ambaye alikuwa katika wilaya ya kipolisi ya Chanika.
Yeah.
Kwa hiyo yuko msibani. Kwa hiyo kuzungumza katika hili kwa leo itakuwa ni ngumu zaidi. Na mtu akiwa msibani lazima uheshimu pia. Na kitendo cha kupokea simu yangu na kunirudia, nimpongeze Kamanda Muliro katika hili kwanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nadhani ile siku kwa mfano
Mimi nilitaka kusikia kwa kamanda wa jeshi la polisi atuambie bwana, siku ya tarehe 8 inayozungumziwa ni tarehe 8 siku ya mchezo, kwamba kulikuwa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani.
Naam. Kabisa. Ndio.
Nataka kujua jeshi la polisi lililokuwa pale lilishindwa.
inawezekana
Jefu, nafasi yako itafika kaka, utaongea. Samahani, naomba nimalizie. Ni walishindwa kudumisha amani kwa mashabiki 60,000, na kama walishindwa, tunakwenda vipi kuhosti michuano ya CHAN ambayo itakuwa na mamilioni ya watu?
Ndio.
Nilitaka pia kusikia majibu ya jeshi la polisi.
Ndio.
Lakini kwenye kipengele namba 7 vimetajwa viashiria vya rushwa vilionekana tarehe 8.
Kabisa.
Nilitaka kupata pia taarifa kutoka TAKUKURU. Walipata taarifa kutoka bodi ya ligi kwamba kuna viashiria vya rushwa, kwa sababu bodi ya ligi au TFF haina chombo wala haina idara ambayo inaweza ikafanya analysis kuhusiana na ishu za rushwa. Lazima waripoti kwa TAKUKURU. TAKUKURU ndo wana mamlaka ya kuanalyze viashiria vyovyote vya rushwa.
Na kwenye hilo pia nimemtafuta mkuu wa operation wa TAKUKURU Ismail, ameniambia wapo kwenye uchunguzi wa hili jambo. Kuna waandishi kama watatu pia wanashiriki katika kutoa taarifa hizo. Tu ni zile ambazo nimezungumza naye, lakini pia unakumbuka nilikuwa nimemtafuta msemaji wa TAKUKURU Dorini Kapwani, naye pia
kwa ninachofahamu mimi,
naam.
kanuni ukisoma vizuri kanuni, labda turejee kidogo.
Ndio. Twende kazi.
Ukisoma kanuni ambayo bodi ya ligi waliitumia kuahirisha ule mchezo, haihitaji hivyo vitu vyote ambavyo Hans amevitaja.
Ndio.
Kanuni haihitaji TAKUKURU aseme kitu, kanuni haihitaji afande wa kamanda wa polisi azungumze chochote.
Ndio. Ndio.
Kanuni inasema sababu ya dharura au na yenye msingi itakayokubaliwa na TFF. Sawa. Sasa unajua we can debate.
Nani mwenye jukumu la kulinda usalama?
Ha?
Nani mwenye jukumu la kudumisha usalama?
Ni jeshi la polisi.
Ndio maana na mimi nilitaka kusikia kutoka jeshi la polisi walishindwa kudumisha usalama.
Ndio nasemaje?
Ndio.
Twende taratibu. Mchezo wa mpira wa miguu kwa ulivyo unaendeshwa kwa kanuni na sio mazoea.
Ndio.
Sawa. Wao TFF kwa nafasi yao wanaweza wakakupa simple reasoning tu kwamba kitendo cha Simba kuzuiwa kufanya mazoezi na wao wakatoa taarifa ambayo ilikwenda public kwamba bana tumezuiwa kufanya mazoezi. It's quite clear kwamba wao Simba wanaweza kuambia kwamba bwana mashabiki wetu sisi wangeingia uwanjani wakiwa na hasira, and that is enough kusababisha uvunjifu wa amani.
Ndio.
Sawa. Na ni majuzi tu hapa tumeshuhudia kwamba Simba wamekuwa sanctioned kwa vurugu za mashabiki ndani ya mechi na CAF. Sawa. Kwa hivyo you cannot stand here na kusema kwamba kujawahi kuwa na viashiria vya amani kupotea, kwa sababu kama watu walikuwa provoked kwenye mchezo wa kimataifa na amani ikapotea, the same thing can happen kwenye mchezo wa ndani.
Okay.
Lakini hiyo sio hoja. Hoja ya msingi ni kwamba yani, unajua kila mtu anaweza kutafsiri anavyojisikia. Kwa mfano mimi Mkai naweza nikaamua kuona hilo shati lako ulovaa la blue, si nimeamua tu, lakini haiondoi uhalisia wa rangi yake ya asili.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hivyo tunaweza tukajivika ule umaamuma kwamba sisi hatujui kitu, kwamba nahitaji, kwani Ilihitajika ripoti gani ya polisi kutoka CAF ili kuisanction Simba kwa vurugu zilizofanywa na mashabiki ile siku? Ripoti tu ya kamishna wa mchezo ule kwamba bana, nilishuhudia mashabiki wa Simba akifanya vurugu.
Ndio.
Sawa. Tuliwahi kuambiwa sehemu yoyote kwamba Kamanda Murilo alitafutwa na watu wa kamati ya mashindano ya CAF?
Na inawezekana alitafutwa
Ndio, lakini hatujapewa hiyo taarifa.
na hujafuatilia
Sawa. I believe wewe umefuatilia.
Kwenye hilo
Naamini wewe
kwa sababu
nafikiri nisikilizeni basi Jefu na Hansi,
umefuatilia, lakini no, mimi naomba nimalizie.
nilikuwa nataka nijazie hapo. Unajua kwenye issue hizi za usalama, mechi zinapochezwa lazima watu wa usalama
Unaruhusiwa. Mimi sitosahau ninachosema.
ya
washirikishwe. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo tuishie hapo, alafu tuendelee.
Yes. No, lazima, yani lazima washirikishwe, sio kwa TFF kufanya maamuzi yake.
Yeah. Ndio.
Yani TFF hawahitaji kupewa directives na polisi kwamba leo kuna viashiria vya uvunjifu wa amani sisi tumeviona, msicheze mchezo.
Ndio.
Wao wanajuaje?
Wao bodi ya ligi si wanaona, wanashuhudia vitu.
Wanajuaje?
Kwa mfano walishuhudia, unauliza wamejuaje au unataka uulize afu ujibu wewe?
How? Kwa sababu wanakuwa no, yani kwa sababu polisi walikuwa pale, wao ndo wenye jukumu la kulinda usalama. Kwa hiyo ukisema TFF hahitaji taarifa ya polisi,
Na lile tukio na uzuri not mimi nitasimamia hapo hapo kwamba ili TFF waahirishe mchezo hawahitaji ripoti ya polisi.
how?
Sawa? Kwa mujibu wa kanuni, kanuni inawapa mamlaka.
Sasa wao watajuaje kwamba kuna uvunjifu wa amani pasipokuwa na
Sasa unasikia?
Sasa na ndio maana hawajakwambia kwamba watajuaje, wamekwambia kwamba kulikuwa na viashiria na hivyo viashiria
taarifa ya jeshi la polisi?
Naam.
vili originate kutoka
Ebu naomba soma kipengele cha saba. Cha saba tu kamanda. Kisome tu hicho cha saba. Naam. Naam.
due to sensitivity and seriousness of some information received, some involving threats, allegations of corruption, and security deficiencies, matters that are taken very seriously and exclusively in football.
Yeah. Naam. Ndio.
The committee saw the need to adjourn the match in order to avoid any security challenges that could rise before, during, and after the match, and to gain more time to monitor these issues, even through state agencies, if necessary, before making decisions.
Yes.
Ni tafsiri au imeeleweka? Kwa sababu ya unyeti wa baadhi ya taarifa tulizopokea, baadhi zikihusisha vitisho,
Itafsiri kwa faida ya msikilizaji. Yeah. Ndio. Ndio.
shutuma ama tuhuma za rushwa, allegations of corruption.
Ndio.
Sawa. Na tuzingatie wording ama lugha iliyotumika pia, sawa.
Ndio.
And security deficiencies, mapungufu ya kiusalama.
Ndio.
Sawa. Matters that are taken very seriously and exclusively in football, the committee saw the need to adjourn the match in order to avoid any. Kamati iliona haja ya kuahirisha mchezo kuepuka changamoto zozote za kiusalama ambazo zingeweza kutokea.
Yes. Yes.
Sawa, eh?
Ndio.
Yani hapa TFF hawajasema kwamba ama bodi haijasema kwamba kuna vurugu zimetokea. Hapana. Wao waliona kwamba kuna hofu, kwamba kuna viashiria.
Sasa
Umeelewa?
kamanda, naweza nikaadi kitu hapo?
Lakini cha msingi tunarudi, unaweza.
Okay, safi.
Mi sina shida kumruhusu mtu aongeze kitu.
Unajua issue ni moja. TFF inabidi wapate taarifa ya jeshi la polisi kwamba usalama hauko sawa. Sasa na mimi nilichokitaka ni kuzungumza na jeshi la polisi, watuambie walishindwa kudumisha usalama wa kulinda watu 60,000 siku ya mchezo.
Sasa ili mchezo uahirishwe hakuhitajiki ripoti ya
Lakini kamanda pia amezungumzia ishu ya viti,
Yes.
nani?
ishu ya viti kwamba CAF kutoa hukumu sijui ya kupata taarifa ya polisi. Taarifa ya jeshi la polisi ilitoka ikiwataka Simba walipe viti, tena ilitoka kwa umma.
Yaani
Hakuna ishu yoyote ya kiusalama ambayo TFF wanaweza wakaizungumzia pasipokuwa na taarifa ya polisi. Ndio maana polisi walitoa barua wakiwataka mashabiki kulipa viti. Au jamani, hamkuiona taarifa ya jeshi la polisi? Kwa sababu
Polisi ndo wanawataka, yani polisi ndo wanataka Simba walipe viti.
ukuiona taarifa?
Polisi ndo wanawataka Simba wakalipe viti.
Taarifa ukuiona jeshi la polisi?
Mimi nimekuuliza wewe.
Mm.
Yaani polisi wanadaije Simba wakalipe viti? Polisi.
Jamani, taarifa iliyotoka jeshi la polisi kwenda kwa jeshi la polisi,
Au ni taarifa ya serikali?
Zilikuwa taarifa mbili, ya
jeshi la
Ndo nauliza
jeshi la
polisi
taarifa ya polisi ndo ilikuwa inawataka Simba walipe viti au taarifa ya serikali?
polisi na ya kiufupi tujikumbushe, ni vitu vya kujipungusha, kila kitu tunajikumbusha hapa.
itafute.
Yeah.
Kabla
Itafute.
Yeah, yes.
hatujajikumbusha, ndio maana mimi nikasema na nitarudia kauli yangu kwamba Hiyo mic hiyo ulionayo hapo, juu yake kuna hiyo sponge nyekundu.
Ndio.
Anaweza akaja Jessica au Evans akakwambia tu kwamba hiyo ni ya zambarau kwa sababu yeye ndio maybe yuko colorblind.
Ndio.
Sawa, kuna watu wako colorblind, kwenye njano anaona nyeupe, kwenye nyekundu anaona nyeusi, lakini kaa ukijua kwamba kanuni za ligi ambazo timu zote zimeshiriki kuziunda zinairuhusu bodi ya ligi kuahirisha mchezo, na ndio maana kuna sehemu unajua ni muhimu kuwa makini na maneno ambayo yameandikwa.
Ndio.
Unaposikia kwamba kuna sababu ya dharura na yenye msingi itakayokubaliwa na TFF, hawajatajwa polisi hapo, hajatajwa Kamanda Muliro, hajatajwa mkuu wa majeshi, itakayokubaliwa na TFF.
Ndio.
Sawa. Sasa kama labda Hans atawashauri, manake Hans ni mtu influential, anasikilizwa. Kama atawashauri labda kwamba bana, hii kanuni hebu iboresheni, ongezeni pale kwamba ili mchezo uahirishwe inahitajika pale taarifa kutoka jeshi la polisi.
Sasa kamanda,
Sasa Hans, sikilizeni basi.
Umeelewa? Lakini as things stand hapa, as things stand, hii kanuni iko wazi kabisa kwamba
okay, tunakusikiliza. Tunakusikiliza.
Ndio.
sababu ya dharura au na yenye msingi itakayokubaliwa na TFF.
Crown Media.
Sawa.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.